Alright. Chini hapo ni kiwanja kinauzwa, kipo Salasala, sehemu inaitwa kwa Babu. Kwa wanaopajua IPTL, ile njia ya lami ambayo ukitoka Mbuyuni kwa mbele kuna sheli ya Oilcom, then kuna barabara ya lami na inadumbukia kuingia chini IPTL, karibia na ile mitambo ya IPTL, then unapandisha kwa juu kidogo, kuna sehemu inaitwa kwa Babu, Salasala kwa Babu. Hiki kiwanja bana kimepimwa, kimeshapimwa, ukubwa wake ni 1600, but kiwanja kina sales agreement. Alafu leo nataka nitoe somo dogo kuhusu hati na sales agreement. Watu wengi mmekuwa mkishindwa kununua viwanja vyenye sales agreement kutokana mkidhani kwamba sio halali, whether ni batili or so far whatever mnavyojua, lakini napenda niwaambie, kwa mimi binafsi ambaye nipo kwenye industry ni mara 1000 nikanunua kiwanja chenye sales agreement. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza nakuwa nakwepa cost za masuala ya nini ya kubadilisha badilisha jina, kuna cost vile vile nitakuwa mjue. So far ninaponunua kiwanja kama hichi, ninachokifanya ni kimoja, na mchukua mtu wangu wa GPS, atanichukulia GPS hapa, ambapo nitaenda ardhi kuangalia ile eneo kimatumizi ni eneo gani. Nikiambiwa ni matumizi ya makazi ya watu, so far nitafanya biashara, lakini kabla ya kufanya biashara nitarudi kwenye uongozi wa mtaa, nikiwa na maana ngazi ya mjumbe, nitarudi kwa mwenyekiti kuuliza, je, huyu anayeuza fulani fulani unamfahamu ndio mwenyewe au sio bana? Akisema ndio mwenyewe basi sawa, sababu eneo sio kiwanda, sio kimatumizi, sio la kiwanda au open space, sababu nishaangalia ardhi, inakuwa rahisi kwangu kuprocess hati mimi kama mimi kutokea kwenye jina langu mimi, sababu nakuwa silipi gharama kubwa sana. Kwa hiyo watu ninavyokuwa nawapostia nawaambia kiwanja kina sales agreement, wengine wanadhani do, yani ndio tunaenda kufa kabisa, lakini sio kweli. Sisemi msinunue viwanja vyenye hati, hapana. Hati ni sawa, but sales agreement still iko sawa pia. So 1600 hiyo kiwanja kimeshazungushiwa fence kama unavyokiona. Kiwanja ni kikubwa sana, kipo sehemu nzuri, hakipo bondeni. Nadhani mnaona neighborhoods ile, umeona hiyo ndio neighborhoods. Hapa niliko niko juu, na bahati nzuri kiwanja hichi na kuuzia mimi mwenyewe ninakaa nyumba, yani tuna atakayenunua napakana naye ukuta tu, ukuta huu unaona huu, this security fence, kiwanja hichi hapa, mimi niko hapo. Kwa hiyo dalali mwanamke mwenyewe nakuwa insure 1000% kwamba kiwanja kipo safe, wewe tu ushinde na huo mlungula ambao nimeuandika hapo, manake sio kitoto. Kiwanja kipo vizuri, neighborhood unaona sio sehemu ambayo ni miayusho, hapana, sehemu nzuri. Na upande wa pili tena hapo unaona maplot makubwa makubwa. Kiwanja kimepimwa 1600 Salasala kwa Babu. Kwa gari kutoka Bagamoyo Road ni kama dakika 6 au 5 tu. Ukiona sehemu na mimi nimekaa, basi jua sehemu ni nzuri, umeona? Kwa hiyo unakuwa jirani yangu hapa kwenye huu uwanja huu bwana, nauita uwanja wa Taifa. 1600 unafanya maajabu yako yote unayotaka kuyafanya. Kiwanja kina face barabara kubwa ya mbele, umeona? Hiyo ni barabara kubwa, umeona hiyo kirikuu inayopita hapo, lile pale ndo geti lake. Kwa hiyo hapo ukiingia unajenga tu, no more talks, kinachotakiwa ni vitendo tu. Nitashuka chini kule nikawaoneshe kwa nje kuna muonekano gani. Stay tuned. Umeona bana, hii ndo barabara niliwaambia, stay tuned, this is barabara. Umeona hii ndo barabara yake kubwa, barabara kubwa ya barabara ile main road ya kutoka kule chini ya IPTL ukipandisha kwa juu, this road unakutana nayo hapa. So far unaweza kuona kwamba ni kiwanja ambacho kipo sehemu nzuri. Fence yake inaanzia hapa, fence yake inaanzia hapa kama unavyokiona. Kiwanja ni kizuri, umeona bana this. Aha, hiyo bana, nimejitahidi kukaa angles zote ili muweze kuona. You see this one, gate lake ndo hili. Kwa hiyo gate la kuingia kwenye hii plot ndio hili hapa, umeona eh? Tawaonyesheni beacon ya kwanza, ya upimaji. You see this one, hii ndo beacon hiyo inaonyesha kama kiwanja kimepimwa. Kimatumizi ni makazi ya watu. This you see this one, ngoja niangalie kama Geti liko wazi, niweze kupita kuwaonesha kwa ndani. Yeah, geti liko wazi, nataka niwaonyeshe. You see, huu ndo muonekano wake wa ndani. Umeona bwana, kiwanja ni kikubwa sana. Ninapomaanisha kiwanja kikubwa, naomba mnielewe, square mita 1600. You can do whatever you like. Yani unachokitaka kukifanya chochote kile hapa lazima kikae. Umeona eh? Salasala kwa babu. This plot, you see this one. Umeona eh? Shaikiwa ukuta, wewe ukiingia unafanya maajabu. Jamani, ndugu zangu mliopo abroad, mliopo TZ, mnaopenda kukaa vizuri kwenye neighborhoods nzuri, mimi nilikuwa juu pale, umeona eh? So nawaonyesheni tu, ili inaitwa jiwanja, sio kiwanja. Unajua kuna vitu vingine sema natubidi tuseme tu kiwanja kwa sababu ni kimoja, ila hili ni jiwanja, ni zaidi ya kiwanja. Umeona bana eh? Najitahidi kuwaonyesha angles zote. See this. See this. Umeona eh? Kiwanja kipo sehemu chote ni plain, hakuna ubonde ubonde wala babake na ubonde. Umeona bana? Jamani, kiwanja kimepimwa safi, no doubts. Umeona bana? Yaani kuna baadhi ya sehemu sitafika sababu hapo kuna kama kakiji majani majani sitafika, lakini kwa watu ambao mnaijua square mita 1600 nadhani tumeshaelewana. Kikubwa tu naomba unajijua unahitaji kiwanja, jaribu kudeal na DalaliMwanamke kidogo, itakusaidia. Itakusaidia kwa sababu gani? Kwanza una deal na a professional real estate agent ambaye naijua real estate yani in deep, ninachokwambia ndicho kilivyo. Umeona eh? Acha kudili na watu wasioeleweka mpaka mnakuja mnaanza kuibiwa, mnalialia. Nachokwambia ndo kilivyo. So far naomba msisahau kusubscribe my YouTube channel, link kwenye bio hapo. Hiyo bana itakufanya ninapoposti madini mazuri kama haya uweze na wewe kuona kwa wakati. Achia mbali Instagram tu ambako unaweza nikaposti ukaingia kesho. Unapokuwa umesubscribe hata Instagram kama umeturn on notification unaweza ukaona vile vile, ila ni vizuri pia ukasubscribe my YouTube channel, link ipo kwa bio. Nashukuru kwa wote ambao mmefanya hivyo. God bless you. Usisahau vile vile kunifollow na kufanya booking zenu kwenye upande wa pili wa Tantalila za Mdomo. Kama MC mtaenjoy, I hope mtaenjoy cause nimeanza kuwafanya muenjoy kuanzia siku nyingi tu kwenye real estate. So far nataka nikutane na nyie macho kwa macho, man to man, muweze kuenjoy zaidi tukiwa live. Umeona bana eh? Thank you. Nadhani details nimeshawaandikia hapo, nyingine bei nimewaandikia kwenye caption, mnaweza mkasoma hapo. Sio mbaya, huwezi jua ya Mungu mengi, ukawa mmoja wapo vile vile, ndugu yako, mshikaji wako, wewe mwenyewe, basi maisha yakaendelea, ukawa jirani yangu. That's it. You're welcome.